Ndugu wapendwa, karibuni katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo, ikiwa ni tarehe ya 18 Jumanne ya mwezi wa sita. Kichwa cha habari katika tafakari yetu ni haki na upendo wa Mungu, wito wa kuishi maisha ya uadilifu na huruma. Ndugu wapendwa, tunapokusanyika leo kutafakari neno la Mungu, tunaongozwa na masomo kutoka kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 21 aya ya 17 hadi ya 29 na Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 43 hadi 48. Katika maandiko haya tunapata mwanga wa jinsi tunavyopaswa kuishi kwa haki na upendo wa Mungu, tukijifunza kutoka katika mifano mbalimbali ya dhuluma na jinsi huruma inavyoweza kumwinua mtu. Katika somo la kwanza tunakutana na hadithi ya mfalme Ahabu na Nabothi. Baada ya Nabothi kuuawa kwa hila za mkewe Ahabu Yezebeli ili kumiliki shamba lake, Mungu alimtuma nabii ELIYA kwa Ahabu. ELIYA anamwambia Ahabu kuhusu hukumu ya Mungu juu ya dhambi zake. Hukumu ya Mungu ni kama mvua kubwa inayotimiza haki kwa ardhi iliyokuwa imejaa udhalimu. Ahabu akielewa ukubwa wa dhambi zake, anajinyenyekeza mbele za Mungu, na kwa huruma yake isiyo na kifani Mwenyezi Mungu anaahirisha adhabu juu ya nyumba ya Ahabu. Katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 43 hadi 48, Yesu anatufundisha juu ya upendo wa kiungu au wa kimungu unaopita mipaka ya kawaida. Anasema, mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako, lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeni wanaowaudhi. Upendo wa Yesu ni kama jua linalochomoza na kuwapa wote mwanga na joto bila ubaguzi. Yesu anatuonyesha kwamba upendo wa Mungu hauna mipaka na anatuvuta kuwa wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Je, tunafanyaje kazi ili kuishi kwa haki na upendo huu wa Mungu? Kwanza, tunahitaji kuwa kama mti uliopandwa kando ya maji ya haki. Maji haya yanawakilisha haki na uadilifu katika matendo yetu ya kila siku. Tunapojikita katika haki, tunashika mizizi yetu imara na kuwa na uwezo wa kustawi na kutoa matunda ya haki na wema. Pili, tunaitwa kuwa kama jua linalotoa mwanga na joto kwa wote. Tunapopenda bila ubaguzi, tunamuiga Mungu ambaye ni mwanga wetu. Tunapenda adui zetu na kuombea wale wanaotuudhi. Tunajenga ulimwengu wa upendo na huruma. Upendo wetu unakuwa kama jua, unatoa mwanga wa matumaini na amani kwa wote. Sala ni kama upepo wa faraja unaotuliza na kutuongoza katika safari yetu ya imani. Tunaposali tunapata nguvu za kusamehe na kupenda zaidi. Tunaposhiriki sakramenti tunapata chakula cha kiroho kinachotuwezesha kuishi kama Yesu alivyotufundisha. Jumuiya za Kikristo ni kama bustani ambapo tunakuwa pamoja tukijengana na kusaidiana katika safari ya imani. Na kushika amri za Mungu ni kama kuilinda bustani yetu dhidi ya magugu na dhuluma au chuki. Basi ndugu wapendwa, tunapojifunza kutoka katika simulizi la Ahabu na nabii ELIYA, tukumbuke kuwa Mungu ni mwenye haki na ana huruma pia. Tukumbuke kuwa Mungu anataka tuishi kwa haki na uadilifu, na wakati huo huo tuwe na moyo wa huruma na msamaha. Tuige mfano wa Yesu tukipenda bila mipaka na kuwa na huruma kwa wote, ili tuwe wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tuendelee kupanda mbegu za haki na upendo katika mioyo yetu na katika maisha yetu ya kila siku na maisha ya wenzetu. Mungu atatuwezesha kuvuna mavuno ya baraka na amani kwa utukufu wake. Amina.